Soma kama vile wewe pia ulivyosoma kwamba kaunti ya Transnzoia wametumia hela nyingi kwa mambo ya kupiga simu na pia kutuma SMS. Hii swala unajua, tayari tumekuwa na kesi nyingi ambazo ni za ufisadi kwa kaunti yetu. Kwa hivyo tumekuwa na kesi ambazo nikitilia mfano kama vile stadium ya Kitale ambayo walikula pesa mpaka leo hatuna uwanja wa michezo. Uga wa Kitale mbaya. Ukiangalia stage yetu ya Kitale tayari fedha zilifujwa na pia ikaleta shida kwamba sasa miaka 8 down the line stage haijawahi malizika. Tumekuwa na rifara ambayo pia imechukua miaka 8 haijawahi malizika. Tulikuwa na mradi ambao walisema wa sungura kwamba wafugaji wa sungura kwamba sasa hiyo sungura watauza makojoo yake kule China italeta pesa, hatukuona ule mradi. Tulikuwa na mradi wa ndizi kwamba ndizi zinapandwa. Hiyo ni mifano ya fedha ya miradi ambayo imewekwa katika kaunti hii na hata hakuna moja iliyofaulu. Kwa hivyo kama wamesema kwamba na tumesoma kwamba wametumia hela visivyo kwa kutuma SMS na hata kupiga simu, hiyo mimi nakubaliana naye kwamba hapa, kwa sababu siwezi kuwatetea kwa sababu nimeweka mifano mingi mahali ambapo wamekula hela na kuzitumia kwa njia ovyo ovyo. Kwa hivyo hapa kwetu hela kama hizo wanaona tu ni kama kitu tu ya kuchukua na kuweka mfuko na kuhama nazo. Ndio maana unaona kwamba hakuna kitu ambacho sisi tunaweza kujivunia kama wana Transnzoia. Tulipokuwa na county commissioner alisema kwamba tujiulize miongoni mwa makaunti mbalimbali kwamba kwa nini Transnzoia County ni sehemu ya kaunti ambazo watu hawana furaha. Watu wa Transnzoia hawana furaha kwa sababu hawana kitu cha kujivunia. Ni heri Wakenya wote wangelikuwa kwa counties, lakini Transnzoia tungebaki chini ya utawala wa meya. Kama tungekuwa na meya, huenda tungekuwa tuna kitu ya kujivunia leo hii. Ndio maana unaona kwamba wanaweza kutumia hela nyingi kupiga simu, watumie hela nyingi kutuma SMS, wakati nurses na madaktari hawana PPE. Wana Transnzoia hawana mask. Wana Transnzoia hawajawahi kupokea ile kitu ambayo tunasema sanitizer. Kwa hivyo hiyo ni haki kwamba hata jana tumemwona gavana akiwa kwa Senate ambaye anaitwa ad hoc committee ambaye inachunguza utumishi mbaya wa hela za umma katika kaunti mbalimbali. Na hiyo imetokana kwa sababu kuna zile ambazo ni queries ambazo Auditor General alikuwa anauliza audit queries kwamba wajibu kwa nini hili na hili halikufanyika kwa njia ambayo Wakenya ama wana Transnzoia nafaa. Tuna shida kubwa katika kaunti ya Transnzoia kwamba hata leo asubuhi tunapoongea, ukitembea kule nyanjani, dispensary nyingi hawana madawa. Hata kwingine hawajaajiri hata wafanyikazi ambao wanaitwa nurses wanaoweza fanya kazi huko. Wanatembea mwendo mrefu waende kutafuta matibabu ambayo hayapatikani. Hata ukienda huko leo tunaambiwa kwamba watu wajipime wenyewe sasa, kwamba kujipima mwenyewe tunalipa shilingi 6,000 au wengine wanalipa 5,000 ili mtu ajulikane kama una corona hauna. Hii ina maana kwamba kaunti yenyewe kama kaunti haina mikakati, haina mpangilio, haina sera za kivyake kindani za kupambana na majanga kama haya. Janga linapokuja kuna zile hela huwa zinatengwa za emergency funds. Transnzoia hela zetu za emergency funds za kupambana majanga kama hili. Hatujawahi ambiwa hata siku moja emergency funds za Transnzoia County zimetumika vipi. Tumeona janga la maji hawakushughulika. Tumeona watu wakati wa njaa hatukuona hiyo. Sasa COVID-19 imeingia tena, wamekaa kimya na watu wanaendelea kuumia, uchumi wao umeisha. Wana Transnzoia wengi watoto wao wamepata mimba, wanatembea hapa town ovyo ovyo because wanaishi maisha duni, maisha ya uchochole, maisha ambayo kwa kweli yanahitaji support, lakini hakuna mpaka leo hawajawahi pokea support. Na maanisha nini? Hizo hela ambazo wamesema wametumia kupiga simu na kutuma messages, hiyo ni haki. Kwanza wachimbue sana, watapata wamekula nyingi kuliko hizo, kwa sababu za donors hawatuambii donors, donor funding zinakuja zimeenda wapi? Watu wa USAID, watu wa Danida na wengine wengi wameleta hela, zimeenda wapi? Tuambie zile hela ambazo County Assembly walisema wametoa 150 million kuweza kupambana na COVID-19 zilienda wapi? Tunapoangalia za rais 117 million zilienda wapi? On Friday tulikuwa na County Commissioner kama Civil Society Transnzoia County, na tukaongea na yeye kwa muda mrefu. Yeye alituambia kwamba hata yeye kwa binafsi yake hajaona hata hiyo vitanda, anaambiwa tu kwa idadi kwamba viko na hajaviona, na akatuhakikisha kwamba wakati ataenda yeye na gavana kuenda kuzuru, nataka aende aone, anataka tualike sisi kama civil society, hata chairman wa wafanyikazi na hata kina mabishop wengine waandamane pamoja nasi ili tuende tuone kweli hela hizi vitanda vipo ama havipo. Naam.
Asante sana Bwana Kiboi, tukielekea tukumaliza, maanake tuna dakika kama 6 tuweze kukamilisha. Sijui wewe binafsi umechukua hatua gani kama mwenyekiti wa wafanyikazi katika kaunti ya Transnzoia kuweza licha kwamba mmewasilisha lalama zenu kwa gavana, mnataka hiki na hiki kiweze kutendeka, ni hatua gani ambayo tena mmeweza kuchukua ili kuona kwamba matakwa yenu yanatimizwa?
Asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wetu. Ni kwa ajili ya wafanyikazi ndipo tunalia, kwa maana kiungo kikubwa katika kila taifa ni wafanyikazi, na ndipo unaona ya kwamba Kenya hii inakosa majukumu kufikia wananchi ni kwa sababu ya ubinafsi. Tumeweza kuongea, tumeongea mpaka hata mkutano tumekaa naye tuone ya kwamba tunahamasisha namna gani hizi vitu tukaweza kupokea na wananchi wakaweza kupata huduma. Lakini ni shida iliyoko hapa ni kwamba unaambiwa ni pesa, pesa, pesa. Lakini kwa sisi kama wafanyikazi hatuna dawa ingine. Dawa inayojulikana katika kila serikali ambaye ni ya ufidhuli, ya kiburi na machefuno ni migomo. Nafikiria kwa muda utakayokuja ni wafanyikazi wote kwenda migomo kutoka kila mahala, maana haitaweza kufanyika kazi yoyote bila hizo vifaa. Maana hakuna anayependa kwenda kufa. Huwezi kuona ugonjwa na wewe unaruka ndani. Hali wewe umepewa majukumu kulinda mfanyikazi na mfanyikazi alinde yule mgonjwa. So tunahitaji kaunti iweze kusupply hizo vifaa ambaye imechukua na kwenda kufungia kwa store. Maana ni wajibu wetu kutumia hizo vitu. Maana sheria yetu inatuambia ya kwamba unapoingia kazini ni sharti uwe kwa sare rasmi ndipo uanze kazi. Lakini hapa tunaenda tu kwa sababu ni kama tuliambiwa afadhali kazi. So sisi hatutaki afadhali kazi, tunahitaji afadhali mgonjwa aweze kuwa mzima, ndipo sisi naye tupambane naye. Ndipo tunataka vifaa hiyo, na hiyo tunataka kuomba county government through governor. Tumeweza kuimba misplacement of human resource katika county, yeye mwenyewe ameweza kukua mtu asiyotusikia na ameweza kukua, na nashukuru maana hata Farao alipokatalia Waisraeli kutoka iko siku moja walitoka. Huyu chief officer katika health amekataliwa na gavana kabisa, pamoja wakisaidiana na mtu anaitwa Wasilwa ambaye ni consultant. Hawataki kumtoa ili tukaweze mabadiliko ikapatikane katika idara ya afya na raia wakapate matibabu, mahospitali ndogo ndogo ikaweza kupata ajira, na hata wafanyikazi. Huwezi kuajiri nurse mmoja kwa hospitali na hata hakuna mwenye kuosha hospitali. Hii ni kusema tuko na misplacement of human resource, na hiyo yote ni shida ya utapeli ambaye imeletwa na waziri ambaye iko afya aliyokuwa Public Service Board. Maana yeye hiyo ukateli yote hiyo yeye anajua. So kazi yao tu ni kuleta public relation kwa raia na raia wanaendelea kuumia. We are calling upon the governor. Yeye akitaka kuishi maisha mzuri wakati wa kustaafu kwake, wacha abadilishe hii watu awaondoe sasa hivi aweze kusaidiwa kazi. Na kama anataka aende nyumbani pamoja na corona, hii ni wakati wake. Hata sisi tutaomba Mungu, hatutaogopa kutishwa, maana wakati hii ni shida kwa wafanyikazi.
Bwana Kiboi, wakati ya Tanguli mliweza kulalama, wakati ya Waziri Kilea mliweza kulalama. Sijui ni uongozi wa wanawake ndio bila shaka kidogo wanayumbisha wizara ya afya mabadiliko.
Sio uongozi ya wanawake. Nafikiria shida tulio nao katika kaunti ni kuweka right men na right ladies. Kwa maana unajua idara ya afya ni pesa zinazotoka World Bank na Danida ambaye ni donor countries, ni pesa nyingi, ni zaidi ya milioni 900 zinazoelekezwa kwa idara ya afya kila mwaka. So nafikiri kinachofanywa hii watu kukataliwa na kuzingirwa ni kwa ajili ya pesa ambayo zinatoka nje. Maana Tanguli ingekuwa vile angetolewa na apelekwe hata katika idara ya social services ingekuwa afadhali, lakini alitolewa kwa idara ambaye ni ya donor countries ya 900 million, akapelekwa kwa idara ambaye ni ya donor countries 640 million. So hiyo ni kama kubadilisha, ni kuchezewa na Transnzoia Sheri kwa ajili ya manufaa ya wachache ambaye tu wanajulikana wenyewe. Asante.
Asante sana Bwana Kephar, tumalize labda neno la mwisho kwa wananchi na mazungumzo yako ya mwisho.
Kwa kweli sisi kama wanaharakati tukiwa pamoja na chairman wetu wa wafanyikazi tunayepambana na kunena maneno haya usiku kucha na kila wakati, hatuchoki na hatutapoteza matumaini na tutakufa moyo, kwa sababu hata wale waliopigania uhuru wa nchi hii waliongea, wakapigwa, wakateswa, mwisho uhuru ulikuja.
Tumeona wakati tumepigania second liberation ya nchi ya Kenya, tuliona watu, tulienda street, watu wakapikiwa tear gas, wakafungwa, wakaenda Nyayo House, wakaenda Nyayo House, mwisho katiba, vyama vingi vilikuja, mwana tukapata katiba mpya. Sisi tunanena mambo haya kwa uwisi ambao unatendeka kwa kaunti ya Transnzoia. Tumeona Nairobi, gavana aliyekuwa Nairobi Bwana Evans Kidero amekuwa na kesi nyingi kotini. Nahofia kwamba huenda kuna watu wa kaunti hii hata miongoni mwao gavana wetu, kama hatatengeneza maneno yake wakati huu, huenda anaweza kuwa kotini maisha yake mengi sana akitumia kwenda court kujitetea kwa sababu ya utendakazi tuni aliyowacha nyuma. Hii ndio wakati atengeneze, akubali kumaliza kila kitu kwa njia nzuri, ama akatae kabisa na ataishi kotini baada ya kutoka kwa ofisi. Thank you.
Asante Bwana Kiboi, tumalize.
Asante sana wana Transnzoia, nataka niwaambie ya kwamba ni wajibu wenu kuona ya kwamba mnajilinda, kwa maana mliowachagua kuwalinda wamekuwa mbwa mwitu, wamekeuka kuwakula. Wacha tuombe Mungu msaidike na muweze kuwa wazima. MCAs mliowachagua hawana shughuli na nyinyi. Gavana mliomchagua hana shughuli na nyinyi. Kilichobaki ni nyinyi na Mungu. Lakini nataka kusema kitu moja. Senate ambaye imeweza kukua ni kiungo kikubwa kwa ajili ya counties, wacha iwe ni Senate iliyo imara, na kama itashindwa leo kumalizia hiyo shida zote, tunaomba serikali kuu kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya irejeshe shida zote ambayo imesimama kwa Senate, kwa National Assembly, na waweze kurekebisha na pesa zikakuje kwa raia ili iweze huduma iweze kuendelea. Asante.
Naam, bila shaka shukrani sana mpenzi mtazamaji kwa kuweza kutenga muda wako kutazama makala ya mtazamo wa kaunti. Tumekuwa tukichanganua tu mengi yale ambayo yamejiri katika kaunti ya Transnzoia na kwa kitaifa kwa ujumla, tukiwa na Bwana Kephar Were ambaye ni mwenyekiti wa mashirika ya kijamii pamoja na Bwana Samuel Kiboi ambaye ni mwenyekiti wa wafanyikazi katika kaunti ya Transnzoia. Mpenzi mtazamaji, nashukuru sana tena zaidi kwa kuweza kutenga muda wako kuweza kututazama, na kama una maoni pia mpenzi mtazamaji, sitakuwa na sita kuisoma kwenye ukurasa wetu wa Facebook Imani Television. Hakikisha kwamba unaacha comment ya kwako pale na nitakuwa napitia pitia. Asante sana mtazamaji, juma lijalo tutaweza kupatana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Hakikisha unazingatia maagizo ya Wizara ya Afya, na kwa pamoja tutaangamiza virusi vya korona.